Leo tuko wapi? Tuko wapi leo? Ilmu ya uchawi ndio imechukuliwa leo. Hufanyi biashara, atakuja mtu wala humfikiri, mtu mzima kabisa anachenjisha pesa, anakwambia naomba chenji. Ukimpa chenji ndio imetoka, kakuletea jini anaitwa chuma ulete. Kuna mitaa haifanyiki biashara, kuna mitaa hawakai watu wakaneemeshwa, neema zao zikaneemeka. Mtu anasema ngojea tu, anatuchezea sie, sikaja mgeni tu hapa, huyo ni mgeni tu, wallahi hapa hakai huyo, hapa hakai, atahama. Na kweli mitaa hiyo wangapi wanahama, na inakuwa tena hakuna maslahi, mtaa unakuwa uko doro, mpaka mashehe wanafika kuhamishwa kwenye mitaa kwa sababu ya vituko vya uchawi. Watu hawamwachii hata shekhe, si kama labda kwa kuwa shekhe ndio wamwachie. Hapana, shekhe anapelekewa tunguri si la kawaida, mpaka linamfata msikitini. Msikitini shekhe anaswalisha, anasomesha darsa, tayari kitu kinamjia mpaka machoni, kinamparapara, akifika nyumbani kinamkereketa. Lakini kwa vile hawa ambao wenye kuichukua ilmu hii, ambayo walokubali wafuasi wa shetani, kila alochukua ilmu ya uchawi ni mfuasi wa shetani. Yuallimuna nasa sihira wama unzila ala almalakaini bibabila haruta maruta wama yuallimani min ahadi hata yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru fayatalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum. Hawa kazi yao kufundisha mambo yenye madhara, wala yanfauhum, wala sio ambayo yenye kuleta manufaa. Uchawi hauleti manufaa hata kama mtu atakuwa kashanunua magari, tunasema hivyo hivyo. Hata kama mtu atakuwa kashapata majumba ya ghorofa, aambiwe mganga kienyeji, midamu mchawi, hayo mambo hayatoletea manufaa. Sisi tunatakiwa tujikinge kwa Mwenyezi Mungu. Hapa lazima watu tuwe na silaha, na silaha yetu moja kwa moja Mwenyezi Mungu ametupa dini. Dini ndiyo ambayo silaha tosha, kinga tosha. Ndani ya dini kuwe na uchamungu. Uchamungu ndiyo ambayo kinga tosha.